Aliagana na baba zenu akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mstari wa 26.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, nataka niingize jambo moja dogo lakini zito sana katika maisha ya Kristo. Mungu anaishi na mwanadamu, anamwita mwanadamu mtoto wa maagano. Labda nianze kwa kusema Mungu anapopatikana mahali fulani, lazima mahali pale pawe na madhabahu yake. Wiki ile tulipokutana Jumatano nilifundisha kidogo kwa habari ya madhabahu na heshima yake. Nikasema sasa, kwenye kila mahali panapoitwa madhabahu ya Mungu, sio ya wanadamu, ya Mungu, aidha ya miungu au ya Mungu, huwa kuna mambo yasiyopungua saba. Kati ya mambo hayo machache, moja ni Mungu wa madhabahu, pili moto wa madhabahu ama upako, tatu agano la madhabahu. Haleluya.
Amen.
Nne, kuhani wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tano, sadaka au kafara ya madhabahu. Sisi wote tunajua kwamba huko kote tunakwenda kwa Wachaga wanafahamu sana hii kwamba kila mnakoenda lazima pana kuhani anayewaongoza kufanya matambiko, si kweli?
Mm.
Yule kuhani ndio tunamuita kuhani, au yule mzee kiongozi anayeshughulika ndio anakuwa ni kuhani wa madhabahu. Na hawafanyii popote, kuna mahali pale panaitwa madhabahu. Na neno madhabahu lina maana ya mahali ambapo au daraja kati ya mwanadamu na miungu au na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo daraja lile linaitwa nini? Madhabahu, mahali ambapo ni point of contact, mahali pa kukutania. Haleluya!
Amen.
Ndio maana kanisani, mahali popote palipo na kanisa lazima iwepo madhabahu, kwa sababu ndio point of contact au mahali pa kukutania. Na jina la kanisa zamani liliitwa mahali pa kukutania au hema ya kukutania. Ndio mwanzo wa jengo la kwanza kabisa la ibada lilikuwa linaitwa mahali pa kukutania. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kuhani wa madhabahu, moto wa madhabahu na madhabahu yenyewe, alafu sasa na washiriki wa madhabahu. Haleluya!
Amen.
Washiriki wa nini?
Kwa madhabahu.
Wa madhabahu, yaani wale wanaopata mafuta kutoka kwenye ile madhabahu, wanaopokea nguvu, wanaoshiriki maagano yaliyo katika madhabahu yanapotolewa, kafara zao wanatoa mahali fulani pale, mahali pale wanapokea nguvu. Maana huwezi kupeleka sadaka mahali kama hautarajii kitu chochote kutoka kwenye ile madhabahu.
Amen.
Siko pamoja eh?
Amen.
Mimi nilikwambia mimi nimeenda kwa waganga wengi sana, nimeenda sana yaani, pengine huku mnapeleka kuku jogoo mweupe, sijui mkia umefanyaje, mara upeleke kuku yule mwenye manyoya yale yaliyofanyafanya hivi, sijui mnamhitaji ni zeuzeu, yule kuku mwenye manyoya yale yamesimama namna hii. Sasa unapeleka huko, mara unanywesha maziwa sijui ya nini yale, sijui alikuwa anakamua miungu gani, vitu vingi vingi tu mnaenda kule mnafanya. Sasa tunapeleka na pesa. Saa ingine wanakwambia usije ukiwa unaangalia hivi, fumba macho, na wakati mwingine wanakwambia unakuja kinyume nyume. Kwa hiyo unaenda namna hii, ndio unaenda kutafuta msaada. Ila ningekwambia uje hivyo kanisani, ungeniambia yaani yule mchungaji hafai kabisa, anatunyanyasa washirika. Ila kwa mganga Kwa mganga unaenda tena kwa moyo wa upole kabisa na unyenyekevu. Pengine wakwambia uje na kaptula tu. Watu wanaheshimu madhabahu ya giza kuliko madhabahu ya Mungu. Ndio maana masharti yoyote yatakayotolewa kwenye madhabahu ya giza yuko tayari.